Watazamaji wa Kalungwa TV Digital, najua wajua, lakini mimi ndio nakujuza zaidi. Usisahau kusubscribe na kucomment ili wa kwanza kupata zile new update zetu. Baki na sisi.
Ladies and gentlemen, ni Unlimited Talents 2022 chini ya mwamvuli wa taasisi ya Holy Smile ambao jamaa bwana wanafanya poa sana, na moja kwa moja naungana na mkurugenzi wa taasisi ya Holy Smile. E bana bro, ongera ongera tena, alafu habari za jioni.
Habari za jioni ni nzuri, lakini pia hongera pia na wewe kwa sababu bila nyinyi pia kuwepo na kuweza kuwaambia hawa watu ambao wanatazama kwa sasa hivi, kikweli tusingeweza kuwa Holy Smile. Kwa nini ni Unlimited Talent? Hili ni jukwaa ambalo tumeamua kulianzisha sisi kama taasisi ya Holy Smile kwa ajili ya kuweza kufanya burudani mbalimbali, lakini main burudani ni stand up comedy. Lakini huwezi kumchekesha mtu masaa matatu manne akiwa anacheka tu, na maana hata kama ni mbavu basi atakuwa na mbavu gani hizo? Kwa tumeona kwamba sisi kama taasisi ya Holy Smile tuwatengenezee show ambazo zinakuwa ni mchanganyiko mle. Ndio maana pia kama uliweza kuona ndugu mwandishi wa habari kwamba kuna watu ambao wamecheza pale, kuna vijana Kambi ya Nyani, Black Choka, wamefanya vitu vikubwa zaidi. Lakini pia zaidi ni kwamba pia tumeona pia na vipaji vya Shinyanga. Kumbe Shinyanga pia kuna vipaji ambavyo vipo humu ndani, lakini tu issue, unajua issue kubwa ni kwamba watu hawajapata nafasi ya kuwa na jukwaa. Unajua ili uonekane lazima litengeneze jukwaa ambalo likufanye uweze kuona burudani zako. Sio mpaka tukae tu tusubiri matamasha makubwa mengine ya watu wengine. Na sisi pia tukiamua kutengeneza vya kwetu vinaweza vikawa ni vikubwa zaidi.
Sisi tunakupongeza kwa sababu umeonyesha nia na namna ambavyo jukwaa linatakiwa litumiwe na umethaminisha thamani ya msanii pia kutoka Shinyanga, mbali na kama unapotoka, umetuonesha namna gani ambavyo vipaji vinapatikana. Lakini bwana mkurugenzi, mimi nilitarajia labda ama pengine ni matarajio ya watazamaji kuona labda siku moja kunafanyika audition ya macomedians kutoka mkoani Shinyanga. Imekaaje?
Ya hii kwanza ndugu presenter, hii ni nzuri sana na tutafanya, unajua sisi lengo kubwa zaidi ni kwamba tunataka tutengeneze vitu ambavyo ni vya kitofauti, tusipite kwenye mikono ya watu ambao walipita. Unajua mimi nikwambie kitu kimoja, unajua ukiandaa mashindano mara nyingi huwa kwa mfano mimi ni mtaalamu wa hizo mambo, ndio maana ukuta nafanya hizi mambo, na mimi pia sio kwamba nimejifunza kwenye vitabu, yaani nina uwezo wa kufanya hivyo vitu vikubwa tu. Sasa ili uweze kufanya vitu vikubwa zaidi, unaweza kusema umweke jaji, alafu unakuta jaji wewe nyota yako na kwake visiive. Kwa hiyo unajikuta unamwacha msanii ambaye alistahili kuwa na nyinyi. Kwa sisi tutachokifanya, tutakuwa tuna maeneo maalum kwa ajili ya kufanya mazoezi. Kwa wale watu ambao wanakuwa wana kwamba mimi na uwezo fulani, anakuwa anakuja. Lakini pia sisi tutakuwa tunafanya field work wenyewe bila kutangaza kwenye redio yoyote, ili kuwapata watu ambao wana vipaji vyao clean. Sababu hii ni unlimited talent. Leo tu umeweza kuona event, tumefanya tu show mbili hapo, ni stand up comedy lakini pia na dance. Hapo hujaona comedy drama, watu wakichekesha kwa maigizo pale, hujaona watu wakifanya mazingaombwe, hujaona live interview na vitu vingine ambavyo vimefanyika.
Uliwapata wapi hawa comedians wako wote na ukagundua kwamba huyu ana kipaji, huyu ana kipaji, huyu ana kipaji? Na unavyosema kwamba hakukuwa na audition wala hakutakuwa na audition, lakini nimewaona na wanafanya kazi poa sana. Umewatoa wapi labda pengine, na ilikuwaje katika kuwapata, unawaendeshaje labda?
Cha kwanza kabisa, mtu mwenye kipaji huwa yeye hajifichi. Yaani kama vile ndugu mtangazaji umekuja bana, naomba niongee na Holy Smile. Kuna pia na wasanii ambao wao wanatamani kufika mbali. Huwa wanapoona fursa huwa wanachangamkia. Kwa wao wenyewe tu binafsi walinitafuta. Na mimi ukishanitafuta hata kama huwezi, nitakufundisha bana, fanya moja mbili tatu, kwa sababu mimi sitaamua. Audience ndiyo itaamua. Kwa sababu nikisema nikukunjie wewe msanii, sijui baadaye utakuwa nani.
Hapo kwenye kukunjia hapo nimekumbuka jambo. Ni kwamba kuna watu wanakuvuta kukukwamisha labda jambo lako kutofanikiwa, au labda wanaona kama wewe umeenda viral zaidi zaidi yao, kiasi kwamba labda wanakurudisha nyuma. Ushakutana na situation hiyo na ulichukua hatua gani?
Siku zote huwa kuna wahenga wanasema kwamba mti mwema huwa haukosi kupigwa mawe, tena maembe akiwa ameshaiva. Kwa mimi kama mpambanaji, changamoto hizo zipo na zipo nyingi, na kuna wengine wanaendelea kuzitengeneza na mimi nitazipokea. Niko tayari kwa lolote, kwa kazi yote, kwa sababu mimi nimeamua kufanya hizi kazi from moyoni, yani kwamba kutoka moyoni. Kwa hiyo mimi nafanya, simwangalii mtu anayenikwamisha, na muangalia mtu ambaye ananiheshimu na kunisupport. Mimi ukini respect na mimi pia nitakurespect, lakini pia nitafanya kitu kikubwa zaidi kwa tofauti na watu wanavyofikiria.
Kuna jamaa mmoja kule mtaani akawa ananiambia, bwana mkurugenzi ameona nini Shinyanga? Bwana Shinyanga, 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 Shinyanga. Shinyanga umeona nini? Kuna nini kikubwa zaidi ambacho umekiona kinapatikana hapa Shinyanga? Labda vipaji vikubwa ama ni nini ambacho umekiona kutoka hapa mkoani?
Ya Shinyanga kwanza ni eneo ambalo ni zuri, tumejaliwa vitu vingi sana, madini na vitu vingine. Kwa hiyo kuna madini ambayo ni dhahabu, lakini pia kuna madini ya vipaji.
Kuna watu wana vipaji, sema tu walikuwa hawajapata nafasi ya kuweza kutambulisha vipaji vyao, na wasanii wakiamua tu kushirikiana na Holy Smile kwa uzuri, mimi siwafichi, Shinyanga ni kubwa, kwa sababu ukiangalia vipaji vingi, wasanii wengi maarufu wanatoka kanda ya Ziwa. Ukimwangalia Diamond Platnumz, Alikiba, wote ni Waha wale. Ukiangalia wasanii gani wote, kina Baraka Da Prince wote wametokea kanda ya Ziwa. Kwa hiyo kanda ya Ziwa tuna vipaji vikubwa, ndio tunalisha sisi da. Sisi ndio tunalisha Arusha kule, tunalisha wapi? Kwa wasanii wa kanda ya Ziwa tuna vipaji vikubwa sana. Kwa mimi nimewekeza hapa, ilikuwa tu ndio eneo, ndio kwamba nimeona kwamba nianzie hapa. Mimi ni mtu wa Bukoba. Lakini kwa nini nimeanzia Usukumani? Kwa sababu nataka tuanze kwanza tutengeneze vipaji ambapo eneo tupo. Mimi kama nimekaa miaka zaidi ya 10, kwa nimetengeneza, lakini kama ipo ndani ya mkoa wa Shinyanga. Kwa mimi lazima nihudumie vizuri mkoa wangu wa Shinyanga kwa ujumla. Yeah.
Kupitia mitandao ya kijamii kule ushakutana na hizi Januari, Januari, this Januari. Kwanza umelipa school fees ya mtoto. Kodi umelipa. Wakati unawaza kufanya hii show mwezi Januari, nini kilikuja kichwani? Wasiwasi, uoga, ama ndio ilikupa nguvu zaidi kwamba nitapata tu audience, nitapata, au ulikatishwa tamaa labda kuna this is January, watu hawajalipa hiki na hiki, kwa nitakosa audience? Ilikuwaje wakati unawaza kufanya Unlimited Talents?
Ya, unajua ni kwamba Mister, ni kwamba wewe kama unajua ukifanya kitu sio kibiashara, huwezi ukaangalia majira. Kwa sababu lazima utengeze kwanza connection alafu ndio watu wapate. Hakuna kitu kizuri kuwapata watu kama kwenye msimu wa shida. Unajua Januari ni imekaza ndio, na ndio maana hata sisi tunasema kwamba ni Januari ni kukaza, lakini sio kila mmoja eti Januari na eti kila Januari inakazaga. Kuna wengine wanasingizia Januari. Kuna watu maisha yani automatic huwa ni magumu tu. Yaani iwe Januari, iwe ni Disemba, iwe ni April, iwe ni wapi, maisha yake ni magumu tu. Na wanasingizia tu mara sio na mtoto shuleni. Mtoto shuleni anakata anasoma bure. Na mwingine hata jaza, oh Januari ngumu. Kwa hizi mambo wala hata si watu kwamba eti mpaka mwisho wa mwezi mtu alipe mshahara. Hivi kweli brother, mtu asubirie shilingi 10,000 alipe mshahara? Shilingi 20,000. Alafu kingine pia huu ni ulevi. Kama mtu anavyoenda kunywa pombe, anavyoenda kufanyaje, pia na comedy pia ni mtu anakipenda kitu. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akakuchangia tiketi na asije, kwa sababu sio taaluma yake na sio hobi yake ya kuchekeshwa. Kwa hivi vitu ni uchekeshwaji ambao mtu unakuwa umetoka ndani. Kwa hiyo sisi kwa tumefanya Januari sababu sisi tunataka tutengeneze kitu kizuri. Uwezo ukataka kutengeneza vitu vizuri, nataka wewe uanze mwezi wa tano kwamba eti sasa hivi ndio msimu wa mavuno. Wewe basi wewe ni mvunaji, sio mtafutaji. Lazima uanze kwanza kwenye mbivu afu uje kwenye mbichi. Yeah.
Treni la Unlimited Talents leo limeishia hapa. Na limeishia hapa kweli ama linaendelea mbele? Nini kinafuata baada ya hii show ya leo?
Brother, kwanza mimi nataka kwanza nyinyi kama Kalungwa TV mkawe mabalozi kwa watu wengine. Hii Holy Smile Show Unlimited Talent hii ni kila mwisho wa mwezi kwa manispaa ya Shinyanga, manispaa ya Kahama na mkoa mzima kwa ujumla. Yaani hii ni bandika bandua kila mwezi, na kila mwezi tutakuwa tuna slogan tofauti tofauti. Kwa mfano mwezi wa pili tutakuwa tuna slogan ambayo yenyewe itawalenga watumishi tu, watumishi na walimu. Kwa mfano unajua walimu, mkoa wa Shinyanga umekuwa ni mkoa ambao unaongoza kwa sana kwa ufaulu, especially Kahama pale. Yaani ni maeneo ambapo unakuta watu wanafanya vizuri kwenye upande wa masomo. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunalenga, kuna watu ni walimu lakini ni wachekeshaji. Kuna mtu unakuta ni daktari lakini ni mchekeshaji. Kwa hiyo tunataka watuoneshe watu vitu tofauti hapa. Huo ndio tofauti, sio tunachekesha. Sababu mimi nilikuwa mimi nachekesha kama kijana, haoni maajabu. Ila mtu akaona huyu ni mhasibu, mbona anachekesha? Huyu anafanya kazi benki, mbona anachekesha? Kwa hiyo tunataka tuvindue vitu kama hivyo, ili hata wakati mwingine wewe kama ni mtumishi wa serikali, yanapotokea matokeo ya kiserikali na hivyo kwa kiserikali zaidi.
Kwa hiyo tuseme kwamba treni leo imeishia hapa ama nini kinafuata mbele? Nini baada ya tarehe ya leo nini inafuata?
Baada ya tarehe ya leo tunafanya show nyingine tena ambayo tunafanya mwezi wa pili ya stand up comedy, lakini tutaanza pia na kebo za humu ndani kwa kila wiki mara moja. Kwa tutafanya hivi na ni endelevu, na tutakuwa tunaibua vipaji mbalimbali kila siku kila saa. Lakini pia mwezi unaofuata pia tutakuwa pia tuna wasanii mbalimbali, kwa sababu sisi sio promoter, sisi ni watu wa burudani. Kwa hiyo tunatoa burudani, tutakuwa tunakusanya wasanii tofauti tofauti waliofanikiwa na ambao bado hawajafanikiwa na ambao pia wanataka kufanikiwa.
Instagram, Facebook na Twitter.
Ya Instagram, Facebook na Twitter natumia mimi binafsi kama CEO natumia King Holy Smile au Mr.
Patikanaje?
BWAICHUM, lakini pia kitaasisi tunatumia Holy Smile Show. Holy Smile Show, ile Holy Smile ambayo imeunganikana, lakini iwe ni Facebook, iwe ni Instagram, iwe ni Twitter, iwe ni TikTok, like pamoja na mitandao mingine tunatumia jina la Holy Smile Show. Lakini pia tupo pia tuna website yetu ambayo ni www.holysmile.org.
Neno moja la shukrani kwa wakazi wa Shinyanga.
Wakazi wa Shinyanga na wadau wote, kwa sababu nafahamu kitu kinaenda YouTube wiki ni dunia kwa ujumla. Sema watu kwa sababu tumeuliza Kiswahili, kwa tu niongee Kiswahili. Ningeongea Kiingereza kwa niaba ya dunia, lakini naomba tu niongee Kiswahili
Funguka, funguka, ni mwezi Januari, tusifanye mambo yakazidi kuwa magumu. Ni vyema ukafunguka hata kwa hiyo lugha ya upande wa pili.
Kwa Kiswahili ili mnielewe vizuri jamani, Januari sio ngumu na wala hakuna mwezi ambao huwa ni mgumu. Ishu ugumu wewe unauanzisha mwenyewe. Sawa. Kwa mimi wana Shinyanga na watu ambao sio wana Shinyanga, Watanzania kwa ujumla, hebu tupende vya kwetu, tuheshimu vya kwetu, tuache unafiki, tuache majungu. Hela ipo tu. Yaani hakuna kazi nyepesi. Unaweza kusema kwamba Holy Smile hawa wanapoteza muda. Kumbe wewe unayeongea kupoteza muda, wewe ndio unapoteza muda kutuzungumza, kwa sababu unapotuzungumza sisi unatublande. Kwa hiyo sisi tunapenda, tuna imani watu wanatupenda sisi kama Holy Smile. Ingawa hamna mtu ambaye anakosa kutuchukia. Sisi tunachoomba wana Shinyanga, tuna vitu vingi kwa ajili yao. Tuna vitu vingi kwa ajili yao. Tena tunawashukuru sana serikali ya manispaa ya Shinyanga. Kiukweli mimi sijawahi kuona ushirikiano wanaotoa. Yaani manispaa Shinyanga, manispaa Kahama, mkoa kwa ujumla, kuanzia mkuu wa mkoa mpaka mkuu wa wilaya mpaka vitongoji mpaka madiwani wanatoa ushirikiano wa jamii, na nawashukuruni sana. Holy Smile tunatambua na kuthamini. Na nikwambia sana ndugu mwandishi wa habari, mwaka huu pia tuna tuzo za wilaya, tuna tuzo za halmashauri na tuna tuzo za mkoa.
Wajiandae.
Wajiandae.
Breaking news, breaking news, get yourself ready.
Yaani tuna tuzo za wilaya kwa sababu huwezi ukafanya tuzo za mkoa utambulike. Mtu anaandaa tuzo kwamba hizi ni za Tanzania, wakati Marunga hatujui, Ngokolo hatujui. Kwa hiyo lazima tufanye kwanza halmashauri ya manispaa ya Shinyanga, halmashauri ya Shinyanga DC, halmashauri ya Kishapu wapi, afu baadaye tupate mshindi wa mkoa. Kwa kama Holy Smile tuna tuzo zinakuja za mkoa mzima, lakini kabla mkoa tunaanza kwanza na halmashauri. Na mwaka huu tunapiga mikoa yote ya kanda ya Ziwa kwa mwaka huu, na mpaka tunafika mwezi wa 12 tunapiga kimkoa sasa.
Mkurugenzi, shukrani sana kwa time yako.
Asante sana Mr. mwandishi wa habari. Mr. nani?
Kababa.
Kababa. Bana Kababa, umeua sana na tunakushukuru sana. Mimi kama mkurugenzi wa Holy Smile na mimi pia mkurugenzi wa kuhoji, nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bana, ulikuwa wakati mzuri kabisa kuongea na CEO wa Holy Smile, taasisi ambayo inajishughulisha na masuala mazima ya burudani. Naambiwa Msalala tarehe 14 Februari, get yourself ready. Hakuna mwezi mgumu, tumeshaambiwa na CEO. So ni Unlimited Talents inakuijia kwako hapo Msalala, mjini Shinyanga, mjini Kahama. Get yourself ready 2022 ni mwanzo mwisho tu, makamuzi yanaendelea. Hii ni Kalungwa TV kupitia YouTube. Tunafahamika kama Kalungwa TV, lakini Instagram, Facebook na Twitter tuko kama Kalungwa_TV. Mimi naitwa Kababa, nyuma ya kamera Kodiwe Special, lakini kunipata kwenye Instagram page yangu nafahamika kama amofficial_kababa, kama neno moja. Ai.